Kufanya tendo. Kwa upendo unaambatana na matendo, si maneno tu. Tumepata jibu moja pale kwamba mtu akikupenda lazima ukimweleza shida atakutendea. Ni dalili za upendo. Lakini ukumbuke upendo usiwe, Biblia inasema msipende kwa neno tu, bali pia mpende kwa tendo. Akiwa na maana tunauonyesha upendo wetu kwa kutenda, si kwa kusema tu. Lakini maneno pia yana nguvu katika upendo. Ndio maana ni vizuri ukajifunza kusema maneno mazuri ya kutia moyo, sababu ni dalili za kwamba ndani yako kuna upendo. Mtu ambaye siku zote ni kukatisha wengine tamaa hana upendo.
Amen.
Mtu ambaye kawaida siku zote ni kukosoa hana upendo. Kwa nini? Upendo mara zote unalinda.
Amen.
Upendi uone jambo baya likimpata mwingine. Upendi kuona mtu anapitia kwenye mabaya. Umpendaye hutafurahi akipita kwenye mambo ya huzuni, kwa sababu unatamani ushiriki furaha na huzuni zake. Sasa Mungu alipotupenda hakupenda tuendelee kuonekana tunaangamia. Kwa alipomtoa Yesu ni ishara ya upendo. Sasa ukimwona Yesu, unaposikia habari za Yesu, maana yake jina Yesu limeletwa kwetu kama jina la kutuonyesha, la kutudhihirishia Mungu ni upendo.
Amen.
Kwa hiyo unapotaka kumjua Mungu ni upendo, mtazame Yesu. Narudia tena. Ukitaka kujua kwamba Mungu ni upendo, utamtazama nani? Yesu. Ukimwona Yesu, ukimsikia Yesu, maana yake unasikia habari za upendo wa Mungu.
Amen.
Ukisikia Yesu amezaliwa, maana yake ni Mungu ni upendo.
Amen.
Ukisikia Yesu amepelekwa msalabani, ni Mungu ni upendo. Alipokufa ni upendo kwa ajili yetu. Alipofufuka ni upendo kwa ajili yetu. Alipopaa ni upendo kwa ajili yetu. Akirudi tena ni upendo kwa ajili yetu. Sasa unapojenga mahusiano yako na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, tunasema sasa sisi sio mali yetu wenyewe, kwa sababu Mungu alitupenda na akatoa fidia ya upendo, na sisi sasa tufanyeje? Tunajenga mahusiano na yeye kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa Ukristo ni ushirika wa ndani.
Amen.
Narudia sasa, Ukristo ni ushirika wa ndani. Narudia tena mara ya tatu. Ukristo ni ushirika wa ndani alionao mtu kwa maamuzi yake binafsi. Yaani unaamua kabisa kwamba mimi kuanzia leo nataka kujenga mahusiano na ushirika na Mungu, lakini siwezi kujenga ushirika na mahusiano na Mungu bila kujua namna ya kujenga mahusiano. Kwa Mungu sasa ametupa Yesu kwamba mkitaka mahusiano na mimi pitieni kwa Yesu Kristo. Huyu ndiye ambaye atawaonyesha njia sahihi na namna iliyo bora ya kujenga mahusiano na mimi. Sasa ninapoamua kujenga mahusiano ya ndani na Yesu Kristo, tayari ule sasa nami ninaitwa sasa na Mungu, namuita Mungu ni upendo, naitwa sasa nimeokoka. Naweza nikasema mimi ni Mkristo, kwamba sasa ili nijenge ushirika na Mungu ni lazima nishikamane na Yesu.
Amen.
Nikishikamana na Yesu, Yesu ananiambia ukitaka kumuona Mungu, ukiniona mimi umemuona Baba.
Amen.
Ukinisikia mimi umemsikia Baba. Kwa mimi na Baba tu umoja. Yesu anasema hivyo. Soma kwenye Yohana. Sasa mimi na Baba tu umoja. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa kuokoka ni kujenga mahusiano na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, wala sio dini.
Amen.
Ndio maana nimewaeleza sana na nazidi kuwakumbusha kwamba wapendwa, usije hata siku moja ukadhania kuwa mwaminifu kwenye dini ndio unaenda mbinguni. Tunakwenda mbinguni kwa sababu tumeamua kujenga ushirika wetu na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Na si kujenga tu ushirika, tumeamua pia Kujenga mahusiano na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo na kuishi kwenye maisha yenye tabia za kimungu. Na ili tujue tabia za Mungu lazima tumjue Yesu. Kwa kumjua Yesu na kukaa karibu na Yesu, basi tunajenga mahusiano na Mungu. Kwa elimu yetu ya ukuaji tunajifunza mpaka hayo upendo. Kwa Ukristo, kwa kuwa tunajenga mahusiano na Mungu, basi tunaitwa Wakristo kwa sababu tu mali ya Kristo. Na kwa kuwa tu mali ya Kristo, sisi sasa ni wa mali yake na tunaitwa Wakristo. Na nilisema, nakumbusha tena, tulisema hivi, Kristo ni neno ambalo ni la kibinadamu katika mwili, kwamba Ukristo tuna Yesu Kristo. Nilisema ana majina mawili. Jina la kwanza anaitwa Yesu, la pili Kristo. Yesu ni jina la kibinadamu ambalo maana yake ni Mwokozi, ambalo halina tofauti na jina la Joshua. Joshua maana yake ni Mwokozi, Mungu ni Mwokozi ambaye anaitwa Yesu. Kwa Yesu alipewa jina la kibinadamu kwamba ni Mwokozi. Lakini Kristo ni ile asili ya kimungu iliyokuwa ndani ya Yesu, ndio inaitwa Kristo. Kwa ili akae katika mwili akiwa Mungu, alivaa mwili akaitwa Yesu, lakini ndani yake kulikuwa na namna ya kimungu ambayo ndio ile iliyokuwa inamfunua Mungu katika maisha ya Yesu, ndio ule Yesu Kristo. Kristo maana yake ni mpakwa mafuta wa Mungu au Masihi wa Bwana. Kwa Kristo ni ile sehemu ya kiungu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, ambayo ile sehemu ndio ambayo na sisi tukiokoka tunairithi, tuwarithi wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa alivyokuwa navyo Yesu na sisi tunavyo.
Amen.
Tuna asili ya kiungu ndani yetu.
Amen.
Ile asili ya kiungu ndani yetu ndio inayosababisha tunashinda dhambi.
Amen.
Nataka nikwambie, kama asili ya kimungu Yesu hajairejesha kwa mtu, utatembea kwa kujibana bana. Unajua kuna watu sio kwamba wameacha dhambi, wamejibana bana. Yaani anatafuta mazingira anakwepa kwepa. Hatuzikwepi dhambi, tunazikabili na tunazishinda.
Amen.
Tunakabiliana na uovu na tunatoka washindi.
Amen.
Sio kwamba dhambi tunakuwa wajanja wajanja. Mwambie mwenzako usije ukawa mjanja mjanja kwa shetani atakubana.
Kwa mjanja kwa shetani atakubana.
Hatui wajanja wajanja kwa shetani, tunampinga, tunamshinda na tunajikuta tumeshinda.
Amen.
Lakini ushindi tulionao si wetu wenyewe, ni kwa sababu Yesu anaishi ndani yetu.
Amen. Amen.
Sasa nirudi kwenye somo langu. Mko tayari turudi kwenye hoja? Oho,